Anaitwa Sostenes Aliseni. Huyu ni fundi mzuri aliyetusaidia kusimamia majengo yote mawili. Ni fundi mwaminifu sana. Kwa yeyote atakayekuwa na mradi wa ujenzi, huyu Sosi msimwache. Ni fundi mahiri, fundi mzuri, majengo yenyewe mnayaona. Akikwambia zinahitajika shilingi 10,000, wewe mtumie 10,000, utaiona kwenye kazi. Kwa hiyo Sosi, mimi nakushukuru sana kwa kazi uliyoifanya kubwa ya kusimamia ujenzi wa majengo yote mawili, na bado tutaendelea kutumia.
Asante sana Sosi Engineer.
Kwa hiyo wananchi wa kijiji cha Muhweza, mmesema mengine mengi tu ambayo tumeyafanya. Sikuyafanya kwa sababu mimi nina uwezo mkubwa, hapana. Uwezo wangu ni wa kawaida tu, lakini mimi nina vipaumbele vyangu. Kipaumbele changu cha kwanza ni Ngara. Kipaumbele changu cha pili ni Ngara. Kipaumbele changu cha tatu ni Ngara.
Makofi mengi sana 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 kwa ajili yake.
Lakini Ngara si lazima tuanze. Kwa baadhi ya mambo tumeanzia Muhweza na mengine tumeanzia kwenye baadhi ya vijiji vya kata ya Mabawe na maeneo mengine tumeshaenda, lakini kama ninavyosema kipaumbele changu kwa kweli ni Ngara. Kwa hiyo kujinyima kwangu kote nilikuwa najinyima nikiamini kwamba lazima tugawane. Kile kidogo ninachokipata huko nikilete na nyumbani. Mimi siwezi kuleta nyumbani kwa ajili ya kuwagawia tunywe pombe tu, hapana. Siwezi kuleta tugawane tu kwa ajili ya kwenda kula mandazi, hapana. Mimi naleta ili niweke kitu ambacho wote mtakuwa mnakiona na wote mtakuwa mnakifaidi. Kwa sababu nikianza kugawa zile milioni ninazosema za shule ya msingi, yale madarasa tumekosea, ilikuwa ni milioni ngapi Sosi? 37. Zilikuwa milioni 37. Zile milioni 37 ningeamua kuzigawa kwa watu, msingepata wote, kuna wachache wangepata. Lakini angalau madarasa yapo, madarasa ambayo tunanufaika wote, watoto wetu wote wanasoma pale. Ofisi hizi tunazitumia wote. Lakini ningesema nigawe pesa ambayo niliipata, ambayo nilijiminya, nikajinyima, najua wangepata wachache, lakini leo hii hapa tunapata wote, kwa sababu ofisi hii inawahudumia wote. Ofisi ya chama nayo itahudumia wanachama wote na wananchi wote. Kwa hiyo kuna mtu anaweza katengeneza mawazo kwamba yule mzee ana hela nyingi sana. Hapana, sina hela kabisa, ila kila kidogo ninachokipata mimi huwa nakitengenezea mpango. Najinyima, naangalia nahitaji nini, kile kidogo kinachobaki nasema ngoja nigawane na wenzangu. Sasa kugawana kwangu na wenzangu ni katika sura kama hii. Kwa baada ya hayo niwashukuru tena na nizidi kuwaomba wananchi wangu, ndugu zangu wa Muhweza na wa kata ya Mabawe, bahati nzuri viongozi mpo hapa, tupambane kufanya maendeleo ya maeneo yetu. Maeneo yetu yanatuhitaji sisi. Mabawe inatuhitaji sisi, wilaya hii inatuhitaji sisi. Ni lazima tukae chini, tutafakari, tuone namna gani tunaisogeza mbele kata yetu ya Mabawe, kijiji chetu cha Muhweza na wilaya yetu ya Ngara. Na atakayefanya hayo ni wewe na mimi. Usikae ukasema Steven amefanya, wewe ukakaa kimya. Hapana, na wewe fanya. Kuna siku utahitaji mchango wako hapa wa kujitolea, njoo ujitolee. Unapoona kuna mradi unaokuhusu kijiji, njoo ujitolee. Ukisikia Mabawe anataka kujenga ofisi ya kata, nenda jitahidi, hata kama ni kunyanyua jiwe, kuleta mchanga, kuleta nini, chochote kile, nguvu yako ni mchango tosha kabisa. Sio lazima utoe pesa, lakini nguvu yako tunaweza tukaithamanisha, tukasema nguvu hii ni sawa na shilingi kadhaa. Kwa hiyo kabla sijamaliza niseme tu tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu ambao utafanyika nadhani mwezi wa 10, sijajua vizuri kama kutakuwa na mabadiliko. Mnamfahamu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kuna ambao hawajamsikia huyo mtu? Mnamjua huyo mtu?
Makofi kwa Samia, makofi kwa Samia, makofi kwa Samia.
Sasa huyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndiye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitamka hivyo kwa sababu kuna Wahadzabe waliwahi kuulizwa miaka ya karibuni tu kwamba rais wenu nani, wakasema Nyerere. Hawajui kama Nyerere sio rais tena. Kwa sisi Tunaye rais anayeitwa Samia Suluhu Hassan. Bahati nzuri siku hizi redio ziko maeneo mbalimbali na television. Sasa huyo rais anakuja kugombea urais mwaka huu. Niwaombe sana wananchi wa kijiji cha Muhweza na niwaombe sana viongozi waliotoka vijiji vya kata ya Mabawe, tumpe kura nyingi sana huyu Mheshimiwa Rais. Ana mambo mengi sana ameyafanya nchi hii. Hapa tuko kwenye mkutano wa siasa, lakini sisi kama wananchi wa kijiji cha Muhweza tunatambua kwamba amani hii tulionayo na mambo mengine yanayoendelea ni kwa sababu ya uongozi mzuri wa huyo Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo muda ukifika wote kwa pamoja tujitokeze kwa ajili ya kwenda kumpiga kura Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Muheza oye!
Oi.
Muheza oye!
Oi.
Asanteni sana.